Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni update ya Global Sport ambapo taarifa inayotrendi kocha AL MERREIKH aibukia Yanga. Story hii imeandikwa na Isa Liponda, jina langu ni Irene Kilango. Wakati mchakato wa kumpata kocha mpya ndani ya Yanga ukielekea hatua za mwisho, jina aliko kocha wa AL MERREIKH ya Sudan Nasreddine Nabi nalo limeibuka kwenye mchakato huo. Taarifa kutoka ndani ya timu hiyo zinasema kuwa Nabi ameingia kwenye 10 bora ya makocha ambao wameshapewa kipaumbele cha kuinua timu hiyo, ambapo jina lake limepitishwa kwenye mchujo wa kwanza. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa mchakato wa upatikanaji wa kocha mkuu bado unaendelea. Majina manne yamepita kwenye mchujo wa kwanza, ambapo kwenye mchujo huyo yupo pia kocha wa zamani wa AL MERREIKH Nasreddine Nabi. Tunachosubiri ni mchujo wa mwisho ambao utakuwa na makocha wanne, kisha mmoja kati yao atapewa jukumu hilo. Lengo letu ni kupata kocha ambaye atakuwa anajua soka la Afrika, kwa sababu msimu ujao tunaweza kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Nabi alitimuliwa AL MERREIKH akiwa ameiongoza timu hiyo kwa siku 34 tu tangu alipojiunga nayo Februari 2 mwaka huu. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba uliomalizika kwa suluhu. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook. Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.